Efforts to revamp the KANU party have continued, with Baringo Senator and the Independence Party National Chairman Gideon Moi meeting delegates from the county of Kirinyaga. A meeting that perhaps gave a clear indication that the party will front a presidential candidate in next year's general election.
So wakati huo ambao tutaitana ndio wakati Kenya nzima ndio watajua msimamo ya KANU na vile tutaenda mbele. Lakini nyinyi kwa roho zenu si unajua? Si kwa roho zenu si unajua? Nyinyi si watoto. Si unajua? Dalili ya mvua ni bas.
That we as KANU, we have a candidate in you for the presidency of the Republic of Kenya. KANU sasa!
Delegates and elders from the region have endorsed the Baringo senator as an elder,
Inapewa wale wazee wa heshima, ndio tunaikukabidhi, hii ni yako. Ukija
bestowing him the mandate to seek support of the Mount Kenya region.
Wewe toa gumboot, anza kutembea, tembea Kenya yote.
Kwa hivyo Bwana Gideon, chairman wetu, tunakuhitaji tafadhali, tukurudishie mkono, tufanye kazi hii ili uwe rais wa jamhuri hii, kwa sababu mzee hatungeweza kumrudishia shukurani, ndio tunakaanga KANU kwa sababu tunataka kurudishia mzee shukurani, na shukurani hatuwezi kurudisha, tunaweza kurudisha kwako wewe mwenyewe.
Ndio tu focus na ile shida ambayo iko mbele yetu ya hii mtu ya kwenyu ya maneno ya wheelbarrow. Hii ni shida kabisa kwetu. Na sasa na tunataka Wakenya wote tukue pande moja na yeye akue pande moja, tuonane. Na vile ulisema hatutaki mtu wa kututisha. Maneno ya kututisha huko tulitoka.
Tukutane vile SG amesema, us versus them. Na hakuna hii wakati kikuja, hakuna kusema oh niko katikati nini nini, hakuna. Either or. Na tuende tunyoroshane huko mbele. Ile wataamua, yule ataamua, si mwananchi.
And with the fate of BBI set to be determined on 20th of August when the Court of Appeal delivers its ruling, Senator Moi is optimistic that proponents of the exercise will have the last laugh.
Wengi ambayo hawataki BBI wanaogopa consequences ya ufisadi. Unajua ile shida nyingi ambayo tuko nayo kwa nchi yetu ya Kenya inatokea ufisadi.
KANU has been on overdrive to rejuvenate and re-strategize ahead of next year's general election, currently working on a coalition with ANC, Wiper and Ford Kenya. Jeff Kirui, KTN News.